Unakuwaje mbunge unasema unawatetea wale wananchi ambao hawafaidiki na fedha na rasilimali za nchi hii? Mimi kiukweli inaniuma sana. Yaani natamani mimi ndio maana nikasema ningekuwa ni mbunge wa eneo lile, pamoja na changamoto zingine nilizosema, hizi haki za kibinadamu na mambo mengine, cha kwanza ambacho ningeshauri ni wale wananchi kutafutiwa mazingira bora ili na wao waendane na wafaidike na mazingira haya. Huwezi kuwa mbunge wa eneo ambalo kwa miaka 40 unachofaidi wewe ni kwenda kuomba kura, unabonyeza, wanakupa, unakuja hapa. Lakini ukirudi maskini, wale wananchi ni maskini wa kutupwa. Hii si sawa hata kidogo. Kwa sisi wabunge ambao kimsingi maskini ya Mungu wengine tumeomba, ni bora uwe mbunge wa awamu hiyo peke yake, lakini uje usimamie maslahi ya wale wananchi. Kesho watakukumbuka. Kwa sababu vinginevyo pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikwambie ukweli, na hii haitafanyika mara moja. Imekuwa ikifanyika maeneo mengi, compensation zinalipwa. Hizi natural resources za nchi hii, kuna watu wanakuja wanagundua kuna sehemu kuna dhahabu. Mathalan kwenye kijiji changu unakuta kuna dhahabu. Kinachofanyika ni compensation, wale wananchi pamoja na shughuli za kiuchumi wanazofanya pale, pamoja na kuishi miaka mingi kama mnavyosema historia, wale watu wameishi miaka mingi, sio wamekutwa na mbuga na hifadhi. Pamoja na hayo yote wanalipwa fidia, wanahama, wanaacha natural resources ya nchi, watu wote wanafaidi. Kwa nini Ngorongoro inakuwa na shida? Sasa tena hiyo ni aspect tofauti tu. Ngorongoro ukisimama kuitetea wananchi wabaki, na wakati unajua kabisa wale wananchi maskini ya Mungu hawana maji, hawana elimu safi, yani ni maskini wa kutupa. Unachofaidi, unachosema tu ni kwamba wabaki, ili wewe ukiwa unarudi unaomba kura unarudi hapa. Nini ushauri wangu? Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeshauri kitu kimoja. Kwa kuwa wote ukiwasikiliza wote, hata mbunge wa jimbo hana shida na hofu ya wananchi kuhama eneo lile. Hofu yake ni namna ya wananchi watakavyokuwa wanahamisha na hii shughuli za kibinadamu. Ninaamini serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan, hiyo haki ya kibinadamu itafuatwa na hawatahamishwa kijeshi, watahamishwa kwa mujibu wa taratibu na watapelekwa maeneo ambayo wewe mbunge, amini ninachokwambia, kwa historia ya miaka nenda mbele utakumbukwa na wale wananchi. Watakukumbuka kwa namna ambavyo utakuwa umewaokoa kutoka kwenye ule umaskini pale. Mtoto anakuwa mpaka anazeeka, maskini ya Mungu, hajui hata shughuli za kiuchumi, hajui hata simu hizi mnazosema smartphone zikoje. Yupo kule polini amekaa haelewi. Unakwenda unamdanganya unarudi, si sawa hata kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti.